Kwa sababu moja au nyingine, zikiwemo afya ya mtoto au ya mama, maelfu ya watoto nchini huzaliwa kabla ya wiki 37.
Tangu nishike mimba ilianza kubleed na miezi 2. Sasa ilikuwa ina bleed kidogo, naenda hospitali. Sasa ikafika pahali nikazaa na miezi 6.
Hapa katika hospitali ya Mama Lucy tunakutana na Lucy Were aliyejifungua pacha wake akiwa na wiki 32.
Alikuwa tu na complication na nilimzaa na 2. But zilirudi chini. Huyu na yeye nikakuwa nimemzaa na 17, though zilidrop.
Rispa naye alijifungua pacha wake akiwa na miezi 6, lakini akapoteza pacha mmoja kutokana na matatizo ya kupumua.
Huu nikakaa naye kidogo, tena akakuwa na shida ya kubleed, karudisha huko. Sasa ndio nimeshapewa, lakini sasa naona na improve. Kilo ya huko ilikuwa chini, ilikuwa 950. Lakini sasa naona amefika 1350, naona ameimprove. Alafu sasa naona hata yani ngozi yake iko sawa.
Lucy na Rispa ni miongoni mwa akina mama hapa kwenye chumba cha kulea mtoto kupitia mbinu ya Kangaroo Mother Care.
Mtu yeye ana bond na mama, ana bond na mimi. Alafu nikikaa hapo mtu alikuwa hakuwa poa. Sasa naona hata skin yake iko poa. Hazina, yeah, ameimprove kabisa. Kuna venye hadi hakuwa amemature kabisa, lakini sasa kuna change.
Rose Wairimu ni mwelekezi hapa. Anatueleza kuhusu mbinu hii ambayo inawahitaji akina mama kuwabeba mtoto kifuani. Hii husaidia kuhakikisha mtoto anapata joto la mwili la kutosha, miongoni mwa faida nyingine.
Mtoto akiwa at this position, au watoto wadogo sana sana husahau kupumua, na ikiwa hapo inasaidia mtoto kupumua cause tumefesiana hivyo, so kama heart yangu inaenda clockwise, yake inaenda anti-clockwise. And if at one point huyu mtoto amesahau kupumua, kuna mahali yangu itapata mtoto amelala na itamwamsha.
Humu nchini takriban watoto 24,000 huaga kila mwaka wakati wa kujifungua, 10% ya vifo vikihusishwa na matatizo ya kuzaliwa kabla ya miezi 9, ikiwemo kuzaliwa kabla ya viungo vyao kukomaa ipasavyo.
Among the solutions that these babies need to be provided with is on how to keep their bodies warm, how to be fed effectively, and kangaroo mother care is one of the solutions that assists those babies by helping to keep them warm. So you can imagine, if you can manage to take care of these babies, then you'd have gone away a long way in reducing the number of deaths among these babies.
Mbinu ya kangaroo pia inasaidia kupunguza gharama za hospitali na hivyo gharama ya huduma za afya nchini kwa ujumla.
When you are supposed to have stayed in the hospital for 5 days, because of kangaroo, it reduces the length of stay.
Whereas traditionally what would be available to us is actually what people or human beings naturally have, which is the mother's body. So, of course, that's no equipment at all.
Hospitali zikitakiwa kukumbatia mbinu hii na kuongeza nafasi na hata vitanda zaidi.
But apart from that, again, we have started advocating for day cases of kangaroo, where we can be able to manage during the day, and then in the evenings, people can be able to go home with their babies.
Kufikia sasa, huduma ya Kangaroo Mother Care imethibitisha sio tu kuwasaidia watoto njiti, bali pia kuokoa maisha.
Tu watu hii kangaroo. Inafanya watu, ina save life by the way. Kenya tuko tunajua watu hao watu walikuwa wanazaliwa hizo nyakati zingine kangaroo imekaa, hatukuwa tunajua, lakini saa inatusaidia by the way.
Japokuwa mtoto anaweza kuzaliwa kabla ya miezi 9 kutimia na uzani wake kuwa wa chini, taaluma hii ina uwezo wa kumsaidia mtoto kuongeza kilo na hata kumwezesha kutimiza hatua zake na kumpa maisha ya kawaida. Robi Omondi, K24, Nairobi.